KASACO TV, we make it happen.
Karibu na ujambo, na hii ni KASACO TV kwa kuletea matangazo ya mchuano katika hafla ya sikukuu ya mkimbizi duniani. Ni moja kati ya burudani ambayo tunakwenda kuipata, lakini pia ni mchezo wa hamasa, ni timu ya selection ya kambi ya Nyarugusu, lakini pia ni timu kutoka mikoani, wakimbizi tunaita hivyo, hata sijui mikoani ni wapi huko, lakini wanakuja kukipiga hapa katika dimba la D1, moja kati ya madimba yenye historia kubwa hapa kwetu kambini Nyarugusu. Hizi ndi klabu zinakwenda kukiwasha hapa katika sikukuu ya mkimbizi duniani. Ina maana mkimbizi yuko kwenye siku zake, huenda akapelekewa moto, aidha akapelekeana moto. Vikosi vimekaa vizuri sana, lakini pia kwa upande wa wakimbizi wanaongozwa na Deza Save 30 mgongoni, lakini pia kuna Chief password ya 14, lakini pia bado kuna Boaja ni selection kutoka JHM Bilombe, lakini pia kuna Pogba ni selection kutoka Abetro Habe, lakini pia kuna mchezi mweupe kabisa huyu, moja kati ya majina ambayo yameniruka hivi, lakini pia nimelipata. Lebon amekuwa vizuri sana katika staff ya ushambuliaji, lakini pia kuna Dewing sajili kutoka Alliance wanakwenda kukiwasha hapa katika 90 za maangamizi. Ni mchezo wa hamasa katika siku ya wakimbizi duniani. Mimi ni Ishara Update nikiongozana na Omi DJ. Taratibu zote za kisoka na kanuni zimemalizika na sasa utaratibu wa kwenda kuanzisha 90 za maangamizi unakwenda kuanzwa. Ni katikati mwa uwanja, kama kanuni za michezo zinatuambia kwamba mchezo wote ule wa ufungulizi lazima kuwepo na kanuni za wenyeji au maandalizi, wale walioandaa kwenda kuanzisha ball katika namna ya kuisogeza kabumbu katika ishara zile za kuonyesha kwamba tuko pamoja, kwa sababu mchezo wa mguu ni mchezo wa kifamilia.
Kwenye goli ambalo linapatikana upande wa Vugwe, lakini pia mshindi wa pili atakuwa na mbuzi mbili, na tukisubiri sekunde chache pekee kwa ajili ya kukaribisha mgeni rasmi kuzindua soka liendelee, na tayari
Taratibu zinakwenda kufanywa katika mauwanja kwenda kufungua mchezo. Mgeni rasmi amesogeza kabumbu, ni ishara ya kuzindua mchezo wa 90 za maangamizi, selection ya wakimbizi, lakini pia selection ya Makere wanakwenda kuchuana hapa katika dimba la D1.
kabumbu linaruhusiwa kuanza sasa baada ya mheshimiwa mgeni rasmi kuzindua kabisa rasmi mtanange wa fanya soka liendelee kwelikweli.
Dakika chache pekee zinasubiriwa kwenda kuanzisha mchezo huu wa dakika 30 kwa kipindi cha kwanza, lakini pia dakika 30 kwa kipindi cha pili.
Lebo bin Lebo, jezi nambari 7 ya Tanzania, jezi ambayo mara nyingi tunashuhudia sana kumwona Rodrigue Ashinda, moja kati ya wachezaji wenye chaji kubwa sana, na tayari amekaribisha wageni kwa ajili ya kuanzisha soka kweli kweli.
Ni pumzi ya kipenga inasubiriwa. Deza ndo anamsikilizia, ni kabumbu inasubiriwa kusukumwa.
Karibu sana na hujambo kwenye matangazo ya moja kwa moja. Mimi ni Captain Elvina Grosso, baba mzazi baba.
Mwamuzi anasema kwamba tuendelee. Laini zote zimekaa vizuri, kipenga kimelia, kabumbu imesukumwa kwa kisigino katika eneo la sifuri.
Tayari kabumbu imeanza na imeanza combine ya wageni, wameanza kucheza moja kwa moja.
Makere wamepoteza kabumbu.
Mchezaji Philip amepoteza tayari, Pogba anaweka mbele, tuondoke kule, anacheza ndivyo sivyo mchezaji Fofana, na foul ya kwanza kabisa
Kabumbu iko kwake Pogba katika njia za kupita, amechezewa madhambi. Imekuwa ni free kick ya kwanza ya mchezo kwa faida ya selection ya kambini Nyarugusu, na kukumbusha tu kwamba mkimbizi yuko kwenye siku zake, lolote linaweza kumtokea, lakini pia lolote anaweza kulifanya.
ya Community Combine. Chief Kiumbe kode ya 14 ni password hatari sana hii, inaweka kabumbu chini kwa ajili ya kuhakikisha wanaanza kutafuta mzani kuelewa.
Chief Kiumbe yuko nyuma ya kabumbu kwenda kutengeneza mashambulizi, kwenda kuyazibu selection ya Makere.
Kuna mtu aliniambia kutoka kwenye combine ya wageni kwamba leo mtoto hatumwi dukani, subiri tuone kipi ambacho kitatokea. Chief Kiumbe anasimama tayari na amerudi kambini na miguu mitatu.
Chief Kiumbe password ya 14, tengeneza mashambulizi kule kuelekea lango, dhamisha kichwa, what a header Lebon, nafasi ya wazi kabisa inashindiriwa, lakini kabumbu imezama nje.
Chief Kiumbe anamwaga maji katikati kule, jaribu kucheza Fofana, cheza Lebon bin Lebon, cheza alikuwa ni Benson, cheza ndivyo sivyo.
Benton alipanda katika namna ya kutengeneza mashambulizi, lakini kabumbu iko katika eneo la foul.
Jaribio la kwanza ambalo kumbuka golikipa ni Ambrose, moja kati ya magolikipa ambao wanakuwa ni wazuri sana kwenye
Mwamuzi ametafsiri ni madhambi yamechezwa, ni kwa faida ya selection ya Makere.
anauanza kweli kweli.
Mali imesogezwa katikati mwa uwanja, chezwa heda eneo la wazi kabisa.
Jaribu kucheza Philip, cheza vizuri Jama anacheza kwa Sadiki Inonga
Sadiki sogeza kule kwake Lebon, fanya block, cheza back pass kwake Sadiki
Bin Lebon Sadiki Akembe mwalimu, cheza kwa Jama mchezaji Kiumbe, pengo ya maana
katikati mwa uwanja. Jean Marie cheza na Chief Sadiki, cheza katikati mwa uwanja, cheza back pass Sadiki again, tengeneza shambulizi kule kumtafuta Pogba, kapumbu iko patupu, ficha mali vizuri, cheza back pass.
baba mzazi kabumbu inakubali ile, Seko Fofana poteza mali ile, tuliza vizuri, cheza kwa Mika Lusi nahodha, cheza ndivyo sivyo, Chief Kiumbe mbili nyuma cheza kwa Sadiki Akembe mwalimu, weka katikati tena kwa Pogba, tafuta njia
Mikalos amepoteza kabumbu, lakini imezama kwake Chief, jaribu kuweka wingu kule. Sadiki eneo la sifuri, Pogba ficha mali vizuri, Pogba baba katika wingu la blue kwake Lebon. Nini wanakwenda kukifanya Lebon, lakini imetafsirika offside ya mchezo.
tayari, offside ya kwanza kabisa, anashika
Kibendera ametafsiri kwamba kuna kiota kimejengwa, ni offside.
yani kutoka kwa mchezaji
Pumzi ya moto inapelekewa, pumzi ya moto inatengenezwa. Lebon bin Lebon, tunuku ya mchezo kwa mara ya kwanza kabisa kwenda katika selection ya kambi, anakwenda kutuonyesha na kutidhihirisha ni namna gani na kwa nini yuko hapa.
alikuwa amejenga kibanda, lakini beki Fofana
Offside.
Naweka chini vizuri jezi nambari 8 ambaye ni Nestori.
Kabumbu imewekwa katika position ya offside.
Nestori cheza katikati kule,
Kabumbu imetengenezwa, dhamisha vizuri kwenye mguu wake, tengeneza mashambulizi kule pembezoni mwa uwanja, namba 10 mgongoni, ficha mali vizuri sana, weka back pass, weka vizuri sana lakini amekutana mwili nyumba Bojan, nafasi ya wazi kabisa.
ni mchezaji wa zuia vizuri, rudisha katikati kwa mzee wa bridge. Mzee wa bridge jezi nambari 17 ambaye ni Legi, poteza mali ile, bado nao cheza vizuri Dewinge, piga kofi Jean Kaula mwami wa Tembeni Mikalos, cheza kule kabumbu inakuwa ndivyo sivyo.
Bojan pass kijiko katikati mwa uwanja, cheza heda, mapatano yanakwenda kusoma, imetengeneza shambulizi huku Benton, cheza heda, kabumbu iko eneo la wazi, imewekwa katika eneo la juu kule, ni katika namna ya kupunguza shambulizi, nafasi ya wazi kabisa kule, lakini imesomeka offside.
Fofana Super, cheza Benton, mali imepita hiyo. Tena jezi namba 17 Lake Chief amepokea tena Pesi Pogba akiwa tayari
Imekuwa pasi iliyotengenezwa na Jean Kaula, super maestro katikati mwa uwanja, lakini mwamuzi ametafsiri kwamba ni kiota kimejengwa, ni offside ya mchezo.
kipindi cha pili, lakini tuzo ni ng'ombe nyama ambaye yuko kwenye gari kalipiwa nauli kutoka Dar es Salaam na yuko Story
Free kick ya Uhuru Mwingi, selection ya Makere tengeneza shambulizi, kucheza heda eneo la wazi kabisa, Desire save fanya ya kwake Chief Kiumbe, ondosha jahazi katikati mwa uwanja.
kucheza jezi nambari 10 cheza ile, Chief Kiumbe tayari nafasi ya wazi ile, jaribu kucheza lipo mchezaji
Jean Kaula, Lebon bin Lebo imeondeshwa kule eneo la mashambulizi, lakini imechezwa heda kurudi katika sifuri.
golikipa Arnold mali ile vizuri,
Amos cheza pembezoni mwa uwanja kule,
Nestori
tengeneza mashambulizi ile story, wekwa heda katikati mwa uwanja, imechezwa heda, kiungo Chief Kiumbe amepoteza kabumbu, lakini imezama kwake Benton.
vizuri, mzee wa Chief Kiumbe baba Benton
Jean Kaula, what a level brother. Jean Kaula jaribu kutengeneza shambulizi, lakini kabumbu imezama nje, imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya GH.
cheza ndivyo mwachia Benton mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Combine ya nyumbani. Benton rusha kwa Naoza Michael, ashaucheza tayari muda, zuia vizuri mzaliwa
Nafasi imetengenezwa kule Mikalos, lakini amepoteza kabumbu, fanya block. Jean Kaula back pass, tengeneza mashambulizi kule, lakini imeondoshwa, imedama kwake Dewinge, ameulegeza utoke nje, imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya selection ya wakimbizi katikati mwa uwanja.
alikuwa amepana uwanja cheza tayari Jean Kaula chaja anacheza
Jean Kaula tengeneza mashambulizi kule, Dewinge anajaribu kufanya block, lakini amepoteza kabumbu, kabumbu imedhama kwa pressure ya hali ya juu, imekuwa ni kona, ni kwa faida ya selection ya wakimbizi.
sana, anacheza Fofa golikipa alichelewa kwa tafsiri ya beki wa kati ambaye ni Fofana na tayari amelala chini,
Ni kona ya mchezo katika nyuma ya kabumbu wakiwa wamejitenga ni Lebo. Kona imetengenezwa eneo la hatari kabisa kwa Jean Kaula, amepoteza kabumbu, imezama kwake Benton, anairejesha tena kwa namna ile ile, lakini imezama nje.
Jean Kaula anakosa ile.
Ni kwa faida yake Nestori, anakwenda kufanya majalo.
Nestori kati ya uwanja tayari, Jean Kaula yote mbele, cheza vizuri kwa Mekalos, cheza
Kete imetengenezwa katikati mwa uwanja, Waterheader Jean Kaula tengeneza kwake Mikalos, lakini amecheza madhambi, cheza pasi mkaa, kabumbu inahema kwa nyuma huku, imetafsirika ni madhambi, ni free kick kwa faida yake selection ya kambini.
tayari cheza ndivyo sivyo, umeonyesha chuchu na Chief Kiumbe, cheza moja kwa Jean Kaula, hivi kabumbu biriani safi ya pesa marembo, weka
Jean Kaula cheza back pass, tengeneza mashambulizi, imechezwa heda kifuani kama kwenye maji, uwanja umekuwa chachu, mwamuzi anasema tuendelee.
jaribu kukata, anauchukua Mikalos,
Mikalos cheza back pass kwake Sadiki
kwa Super Maestro De Winge
The Wing, weka katika njia za kupita kumtafuta Pogba.
Pogba
Pogba weka majalo moja kwa moja kuelekea lango.
nje
Jaribio la kwanza kabisa la Pogba imekuwa ni goal kick kwa faida ya selection ya Makere na vijiji vingine kama Nyamidao and Vugwe.
na mawazo mazuri, lakini sivyo, itakuwa ni mali ya kuanzishwa mita 5 na golikipa Arnold, na tayari Nestori
Ni goal kick. Nestor sogeza kabumbu katikati mwa uwanja, najaribu kuchezwa heda lakini imezama kwake The Wing.
De Winge anafuata,
Ficha mali vizuri sana kudhamisha nje, imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya selection ya Makere na vijiji vingine kama Nyarugusu, Nyamidao, lakini pia Mvugwe.
anachukua jezi nambari 2 ambaye ni Nadhif, cheza kule, cheza Jean Marie, mzee wa bridge, mali imezama nje, ile ni ya kurushwa kwa combine ya community.
Imewekwa kwenye pitch. Kabumbu katika njia za kupita, fanya mgeuko mzuri sana. The Wing weka chacho pale, ni faida ya selection kutoka nje. Nafasi imetengenezwa kule, Jean Kaula anajaribu kuweka chacho pale, imekuwa ni kona ya mchezo.
Jaribu kucheza lakini tayari Jean Marie ameucheza na itakuwa ni kona ile kwa faida ya combine kutoka Makere, ifahamika kwa jina Community Combine Team.
Nafasi ni kwa selection ya nje, huenda wakafanya maajabu, huenda wakaipelekea, huenda wakawapelekea wakimbizi moto katika siku yao.
Itakuwa ni kona ya kwanza mchezo wanapata timu ya combine ya community baada ya kona pia ambao wamepata moja pekee kwa ajili ya combine ya wakimbizi.
Ni kona ya kwanza ya mchezo kwa faida ya selection kutoka nje. Pumzi ya moto ya refari inasubiriwa. Kipenga kimelia, shambulizi linakwenda kutengenezwa kwa utulivu mkubwa sana na katika hali ya pressure katika dimba, huenda lolote likaja kutokea.
Mzee wa bridge anapanga kabumbu vizuri akitafuta ng'ombe kuelekea dukani.
Ni kona ya mchezo kwa faida ya Selection kutoka nje.
Cheza purukushani kati ya Filipo na
Uwanja unakuwa ni chachu. Imetengenezwa kona katika eneo la nje kabisa, nafasi nzuri, kabumbu inakwenda kuzama nje, ni kwa faida ya Selection kutoka nje.
msosi kule, weka kichwa kule, cheza vizuri mzaliwa. Mali ya kurusha kwa faida ya Community Combined Team.
Kabumbu yuko kwenye pitch, kuna njia za kupita.
Arusha katikati pale kumtafuta Habib.
The Wing anaweka chachu pale, The Wing anakula unga brother.
Jaribu kucheza lakini amewekewa msosi na The Wing na itakuwa ni goal kick.
Ni mita 6 kwa faida ya Desert Safe, mikono elfu
Itakuwa ni goal kick itakwenda kuanzishwa na golikipa Sumaili Deza. Moja kati ya magolikipa wenye macho zaidi.
pembezoni mwa uwanja.
Cheza moja kwa Inonga Baka Mwalimu, Chifu Kiumbe, kodi ya 14.
Cheza pale katikati mwa uwanja, Chief Kiumbe, password ya 14.
Inonga Baka Mwalimu jaribu kucheza kuchukua legi.
Kabumbu iko katika njia za kupita, weka chachu pale, imerudi kule katika eneo la mita 6
Legi anawekewa msosi tu na yupo kwenye mashabiki. Legi inakamilishwa tena na Deza Sumaili. Tayari ameuanza kwa mchezaji kutoka timu ya Miracle Football Club ambaye ni mzaliwa cheza ndivyo sivyo, Filipo Kabumbu jaribu kucheza ameuzuia mpira vizuri.
pembezoni huku amepoteza mali, imechezwa eda, nafasi inakwenda kutengenezwa, weka kamba, lakini kiungo punda ameweka chachu pale, weka pasi upende kule kumtafuta Lebon, lakini kabumbu imezama nje.
Chief Jean Kaula Mwalimu Watendele cheza kwa Lebwana, cheza vizuri tena mchezaji Fofana itakuwa ni
Ukuta wa Selection kutoka Makere umekuwa mkubwa katikati mwa uwanja. Password ya 14, cheza back pass kwake The Wing.
kuisha katikati vizuri. Chief Kiumbe kwa Dewinge kule anajaribu kucheza, lakini alikuwa ameshafika mstari, ni out na ni kwa kurusha kwa faida ya Combine kutoka nje.
Mwamuzi ametafsiri kabumbu ilizama nje, imekuwa ni mali ya kurushwa kwa faida yake Selection kutoka nje huko.
Achukua tena
Mali imezamishwa kwenye pitch. Kiungo punda anajaribu kumuonesha ni namna gani unga wa ngano unatufaidi.
anawekewa msosi na Chief Kiumbe akijaribu kutafuta mpira mchezaji Filipo kwenye moja kati ya wapinzani ambao wanakuwa ni hatari kweli kweli ni wachezaji wa timu zile za Miracle Football Club wakikutana na wachezaji ambao ni wa Jeshi Kinyongo, wanakuwa ni hatari kweli kweli, na itakuwa ni mali ya kuanzishwa moja kwa moja na Deza Sumaili mikono elfu.
Ni goal kick kwa faida ya Disaster. Mwamuzi anasema turudi nyuma, ni free kick yenye uhuru wako Disaster. Moja kati ya wachezaji ambao tunajivunia kuwa nao hapa kwetu kambini Nyarugusu, yuko kwenye siku zake Disaster.
Auanza moja kwa moja Pogba anajaribu kucheza, lakini Charlie Fofana alikuwa amecheza mzaliwa
Sogeza kabumbu kule, imewekwa heda katikati mwa uwanja, ficha mali vizuri sana Mikalos,
wakutana katikati vizuri.
imesogezwa juu katika namna ya kutoa jahazi.
Ipo jaribu kucheza Jean Dewinge, cheza vizuri kwa Chief Kiumbe, Sadiki Akembe mwalimu anadanganya hivi, weka katikati, inaenda ndivyo sivyo, jaribu kucheza Havin Sadiki tena Chief Kiumbe mzee wa full control kwa Jean Kaula mwali wa Tendere, ficha mali ile vizuri, weka katikati Chief Kiumbe, cheza vizuri kabisa kwa Sadiki Akembe mwalimu, Inonga Baka cheza katikati kumtafuta tena Pogba offside.
Cheza heda, kabumbu ni kwake The Wing, cheza heda kwake password ya 14, ficha mali vizuri sana katikati mwa uwanja kumtafuta Jean Kaula Woda, tuliza vizuri sana Chief Kiumbe, cheza kwake kwa Jean Kaula, ficha mali vizuri sana Jean Kaula, pesi upendo kwake password ya 14, sambaza upendo kule kwa Inonga Baka Baran, imesogezwa kule kumtafuta Pogba, lakini kipenga kimelia, pumzi ya moto inakwenda kumwadhibu Pogba kwamba ako katika position ya offside.
Anakuwa anaondoka kabla ya mzigo kwenda, na ukiwa uko macho zaidi lazima mabanda yamekuwa mengi sana. Ni offside ya nne, anashikwa Asende Echa Pogba
Pogba ameshikwa offside, lakini pia ni faida yake Selection kutoka nje ya kambi.
kuanzishwa na Nestori Chief Kiumbe,
Tengeneza mashambulizi, kiungo punda Chief Kiumbe, cheza vizuri sana, mali imefichwa, mnachezwa back pass, ficha mali vizuri, kabumbu yuko katika njia za kupita, tengeneza mashambulizi kule katika eneo la patupu, Deza amedhama nayo, back pass kwake Benton, Selection kutoka klabu moja, njia za kupita, ficha mali vizuri sana, lakini pumzi ya moto imetafsiria kwamba ni madhambi, ni fauli yenye uhuru mwingi sana, ni kwa Selection ya Mkimbizi.
cheza vizuri Filipo, cheza Woda anamiliki mali ile Filipo pale, ndivyo sivyo, Bobo golikipa Deza Sumaili anaanza moja kwa moja kwa Benton Dienda cheza vizuri kwa mchezaji mzaliwa Mbarali, lakini akacheza ndivyo sivyo, anakwenda na itakuwa ni faul ya kuelekea upande wa timu ya Combine kutoka Community. Chukua mali Sadik Inonga Baka mwalimu ambiwa na refari kwamba ulikuwa umejinyima takriban mita moja hivi.
Sadiki full control, Inonga Baka ametengeneza vizuri sana kule, lakini imechezwa heda, imeondoshwa nje, imetafsirika ni mali ya kurushwa, ni kwa faida ya Selection ya Kimbizi.
Inonga acheza katikati kule, cheza Fofana, mali ya kurusha kwa faida ya Combine Refugees. Chukua mali Pogba, lakini Benton hawa wawili anatoka kwenye timu ya Ape. Benton anarusha katikati pale
Imewekwa katika njia za kupita, ficha mali vizuri, weka katika kamba, lakini mali imezama nje, ni goal kick.
nje. Jaribio ambalo ilikuwa ni nzuri, lakini mwisho wa siku alikulenga goli, na ilikuwa ni moja kati ya nafasi ambazo si creation ambayo labda ingezaa matunda, labda ilikuwa ni forcing ya striker Nestori.
Goal kick inakwenda kuchezwa na mchezaji wa Selection kutoka nje, ni katika namna ya kutengeneza mashambulizi, imewekwa katika njia za kupita.
Tena anaanza kabumbu ile. Nestori cheza katikati, Benton Diende anacheza ndivyo sivyo, akijaribu kumchezea mchezaji ambaye ni Boniface, itakuwa ni foul pana cheza katikati Fofana.
Benton mwili nyumba ameidhamisha nje, lakini mwamuzi ametafsiri kwamba ni madhambi aliyacheza, ni katikati mwa uwanja pembezoni huku. Mashambulizi yanakwenda kutengeneza katika jicho la box.
Chief Kiumbe cheza tayari kumtafuta Balaa, jaribu kuficha mali ile, anaugonga tayari kule na ni mali ya kurusha kwa Combine Miracle Supermaestro.
Kiungo punda Chief Kiumbe dhamisha kabumbu nje, weka mali nje, ujanja mwingi sana. Jean Kaula ficha mali vizuri sana katikati mwa uwanja, lakini mali imezama patupu.
Hakuna mtu kutana na Chief Kiumbe mwili nyumba Nestori Fofana, lakini Havin ficha mali ile vizuri, cheza kwa jezi nambari 17 ambaye ni Legi, cheza katikati, anaucheza tayari Inonga Baka mwalimu Dewinge cheza vizuri kwa Jamari.
Kiungo punda kabumbu iko eneo la wazi, ficha mali vizuri sana, yuko kwake Mabrich, weka nafasi kule Inonga Baka Varan Cheza tako lingine faida, back pass kwake Jean Marie, cheza pasi upendo kwake Dewinge katikati mwa uwanja, kiungo punda, eneo la wazi kabisa, ni kama kuna uwiano.
Jamari anazuia vizuri jezi pia kwa Dewinge, cheza katikati ya Embe Mwalimu. Levo kule kutafuta kaliwa brother, lakini ndivyo sivyo na
Mwamuzi ametafsiri kwamba kuna madhambi, amechezewa madhambi namba 11 mgongoni, alikuwa amewekewa katika njia za kupita, lakini wamemnawa.
kuta. Free kick ya kuelekeza Community Combine, wote wakiona wakiwa na nia kweli kweli.
Ni free kick kwa faida ya selection ya Kambini. Pesi upendo, Jean Kaula atengeneza mashambulizi kule eneo la wazi, lakini ameunawa,
Cheza ndivyo sivyo, Arnold goalkeeper anatulia kweli kweli na amefinya mali ile
ameunawa vizuri sana. Anod sogeza mali katikati mwa uwanja.
ya uwanja.
What a header brother, eneo la mashambulizi anakwenda kufanya nini? Imezamishwa nje.
Jaribu kucheza Jean Marie lakini kachezewa ndivyo sivyo
Mwamuzi ametafsiri kuna madhambi, umepush brother.
na itakuwa ni foul.
Huu si mchezo wa mabondia, hii ni football club, ni mchezo wa kifamilia.
Ilikuwa ni spidi zakata na shoka kweli kweli, hatari.
Pembezoni mwa uwanja, mwili nyumba, katika njia za kupita, ficha vizuri sana kwake Jean Kaula, amepita na kabumbu.
Cheza kwa super maestro mzaliwa
Jean Kaula, what a level brother, what a pass.
anakataa mashambulizi Seko mali ile vizuri,
Jean Kaula chukua kabumbu, imeondoshwa katika eneo la wazi.
jaribu kucheza katikati,
Dewinge anakwenda kuweka chachu pale. Sumail Deza ondosha kabumbu, mali inadhama kwake Lebon wa Lebon, ficha vizuri na heda, imeondoshwa again.
kabumbu ile, cheza juu chini, mzee wa spidi katikati, kuna mtu Seko Fofana, Chief Kiumbe
Chief Kiumbe kifuani kama kwenye maji. What a surprise brother. Njia za kupita, kabumbu imerejeshwa eneo la sifuri. Ni Desasev, yuko vizuri sana katika kucheza na miguu.
Ngobo Isumaili Jean Marie mchezaji kutoka timu
Jean Marie Miracle inakwenda kuiwakilishwa na Jean Marie pembezoni kule kwa Inonga Baka Baran,
Levo sifuri kabisa kwa Sumaili control ya hali ya juu, levo kweli kweli,
weka katikati mwa uwanja.
vizuri kwa Watendere
Jean Kaula tengeneza mashambulizi huku Benton katika njia za kupita.
mbele kumtafuta Benson, anakutana na
Benton jaribu kuweka kamba, lakini uwanja umekuwa chachu.
suti, lakini
Anasema kwamba kabumbu imedunda, uwanja ni chachu, lakini pia kuna mchezaji yuko chini, huenda afya yake si nzuri.
yupo chini mchezaji
Ni katika uangalizi wa wachezaji na refari.
mpira ukiwa ni spidi kweli kweli, lakini anamwambia mpango ni mpango,
Fair play inakwenda kuchezwa, lakini imerudishwa katika eneo la sifuri.
majukumu brother,
Kabumbu imeondoshwa pembezoni mwa uwanja huku Benton weka chachu pale, tengeneza kwake Jean Kaula.
cheza pale Benson Dieudonne, ukuta wa dhahabu, cheza kwa Mwami Jean Kaula Watendere, baba mzazi, ficha mali ile vizuri kama anamdanganya hivi, cheza kwa Jean Marie, cheza katikati, acheza ndivyo sivyo, cheza Filipo Jean Marie tena anakataa mashambulizi, Benson Dieudonne cheza katikati kwa Mikalos, Mikalos ana level kumtafuta Kaliwa, lakini Seko Fofana yupo kuzani kati ya mzaliwa na Seko Fofana imefanikiwa itakuwa ni goal kick ile.
Jean Kaula ficha mali vizuri sana katika eneo la sifuri. Niyonkuru poteza mali katika njia za kupita, kuta wa dhahabu Benton katikati mwa uwanja ni kwake Sajili kutoka Mikalos, eneo la patupu kabili. Pewa mkono brother, sisi tunakula kampalanga, wewe unakula tende, lakini pia unakula ngano. Hatuwezi kuwa na uwiano mzuri brother.
Chenyewe ni dhahabu brother, kwenye mchezo huu wenye furaha zaidi, mchezo wa kabumbu.
Amewekewa mkono ambao una kilo kadhaa, ni ton zilisoma.
Nestori anauanza,
Kabumbu imesogezwa katika njia ya Benton, imechezwa heda, ficha mali vizuri sana Jean Kaula, cheza na Mikalos, amerejeshwa Jean Kaula kwake Pogba, eneo la wazi kabisa.
cheza Dieudonne Benton, Jean Kaula Mwami Watendere, cheza kwa Mikalos, Jean Kaula
Pogba ficha mali vizuri huku pembezoni mwa uwanja, lakini kabumbu imezama nje.
ile vizuri, kuficha mali
Imekuwa ni goal kick kwa faida ya selection kutoka nje.
ni moja kati ya mawasiliano ambayo yamekuwa ni madogo zaidi, lakini mpira ni wakati na shoka kwa kweli.
Goal kick, kabumbu imechezwa eneo la wazi.
Arnold anauanza katikati lakini kacheza ndivyo sivyo.
Jean Kaula ficha mali vizuri sana,
Mwami Jean Kaula Boniface, na itakuwa mali ya kurushwa kwa faida ya Combine kutoka nje.
mali ni ya kurushwa, lakini iko katika njia za Benton.
Kucheza pale nyumba Chifu Kiumbe, mchezaji hatari sana,
Kiungo punda mwili nyumba, Chief Kiumbe, password ya 14 ameweka chacho pale, lakini pia amechezewa madhambi.
mchezaji mwenye skills jua tu tayari hapa sitaweza brother.
Ni free kick kwa faida ya mkimbizi.
Jean Mwami Watendere jaribu kucheza na akataa mashambulizi, cheza mzee wa mabridge Jean Marie, cheza kwa Sadiki Inonga Baka mwalimu, cheza ndivyo sivyo, mzee wa mabridge anamiliki mali, jaribu kutafuta njia kwa Sadiki Akengo mwalimu, lakini mpaka
Jean Kaula tengeneza mashambulizi kule, lakini amekutana na kuta. Cheza heda na mabridge pembezoni kule kwake Inonga Baka katikati mwa uwanja, mali imepotea. Mabridge anautafutia njia mpira wake, lakini kabumbu imezama nje. Imekuwa ni goal kick kwa faida ya Suma, lakini pia
ni mali ya kuanzishwa golikipa Ngobo Ismaili Deza.
Desire save anayo faida ya goal kick.
Filipo anajaribu kumpa pressure refari, lakini refari anamwambia hujazaliwa.
Imewekwa pembezoni huku mwa uwanja kutoka Chambuzi, huku Jean Marie kutoka Lebon wa Lebon anajaribu kufanya block, lakini kabumbu haijakaa vizuri.
Jean Marie Lebon kataa mashambulizi, katikati kule Super de Winge, cheza vizuri kwa Mikalos,
Mabrich the wing ficha vizuri sana katika njia za kupita. Mikalos cheza vizuri sana na Pogba, njia za kupita brother Lebo weka katika namna ya mashambulizi, lakini imekutana na kuta.
Lebon bin Lebon katikati, Lebon anafanikiwa, bin Lebon mzee wa spidi jaribu kucheza, lakini
Imekuwa ni kona ya mchezo kwa faida ya mkimbizi.
cheza ndivyo sivyo, na itakuwa ni kona ile.
Itakuwa ni kona ile, ni kona ya tatu wanapata timu ya Combine kutoka community na kutoka Combine ya wakimbizi.
Kona ya mchezo.
Lebo bin Lebo, mchezaji wa timu ya D1,
Lebon tengeneza kona moja nzuri sana. What a header! Kabumbu imezama kwenye pitch. Imewekwa header again. Anakwenda kufanya nini Mikalos?
nafanya block
Kabumbu iko kwake kwa password ya 14.
mali ile brother, mali Benton
Ficha mali vizuri sana kwake Benton. Benton tengeneza level kule kumtafuta Mikalos. Ako eneo la wazi kabisa. Lakini mwamuzi ametafsiri kwamba ni offside. Ameweka na kiti na kitabu anasoma.
ali
Brother, tuwezi kukuamuru ucheze kabumbu ya namna ile. Ni kwa faida ya selection kutoka nje ya kambi.
macho kweli kweli, amini kibendera wa dhahabu, na tayari amepokea kabumbu akiwa tayari amejenga banda, na itakuwa ya kuanzisha na kombaini ya nyumbani.
Imewekwa katika njia za juu, airline ya mkimbizi, nafasi ya wazi kabisa, the wing, weka njia za kupita kule kumtafuta Pogba.
Nestori Filipo ficha mali ile vizuri, Afo Dewinge mwalimu Pogba anafuata Fofana, lakini tayari amepokea Pogba, jaribu kupiga chenga, kaucheza tayari Fofana, itakuwa ni
Kabumbu inahema, Pogba bado anaifanya kuwa iwe kambani. Pogba jaribu kuificha vizuri sana kule, lakini mwamuzi anatafsiri nini? Anasema ni mali ya kurushwa, ni kwa faida ya mkimbizi akiwa kwenye siku zake.
kutoka kombaini ya nyumbani ambayo ni kombaini ya wakimbizi na kuchukua Dewinge. Itakuwa ni mali ya kurushwa kwa faida ya combine toka nyumbani.
Mali imewekwa kwake Jean Kaula,
Dewinge kwa Jean Kaula.
the wing again, ficha mali vizuri sana brother, the wing Jean Kaula kwenye pitch.
Dewinge anarusha tena kwa Lebon bin Lebon.
Lebon bin Lebon, ficha mali vizuri sana Lebon, chezewa madhambi, lakini mwamuzi anasema tuendelee.
Lebon anaondoka na mali. Fofana, Chief Kiumbe, Jean Kaula.
Kiungo nyumba Jean Kaula, ficha mali vizuri, kabumbu katika wingu la nyeusi ni kwake Inonga Baka Varan, cheza katika eneo la sifuri.
Jean Kaula kama nunda gani hivi, jaribu kuondoka na mali. Havi cheza vizuri katikati kumtafuta nani? Sadiki Mwalimu. Cheza vizuri Deza Sumaili Deza.
Sumail
Cheza kwa Jamari.
pembezoni huku, weka levo huku ni kwake Benton, weka njia kule kwake Jean Kaula, lakini kabumbu imepotea.
Cheza vizuri kumtafuta Benton Die. Ficha mali ile Benton. Levo katikati. Cheza vizuri Seko Fofana.
Ni njia za Benton, lakini kabumbu imezama nje, imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya selection ya mkimbizi.
Kumtafuta Boniface. Boniface kwenye mashabiki. Mali imezama nje. Mali ya kurusha ile kwa faida ya kombaini ya wakimbizi.
Weka lebo nzuri sana kule Pogba katika njia za kupita. Pogba weka kule kwake Lebon. Lebon anakwenda kufanya nini? Lebon! Kabumbu imezama nje. Lebon yuko vizuri kabisa katika position yake.
Kutoka timu ya ara ya kwanza anaanza Nestori Filipo anaucheza.
Nafasi imetengenezwa katika uwanja, imechezwa heda, kiungo punda weka mashambulizi kule katika namna ya kuweka pressure.
Cheza Chief Kiumbe. Cheza Nipo.
Varane anakwenda kufanya nini?
Anapata mali ile
Inonga Inonga Baka amekuwa na akili kubwa sana.
na usindikiza kweli kweli. Mali imekubali ile, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Combine.
Kabumbu imekuwa ni ya kurushwa kwa selection ya mkimbizi katika njia za kupita.
Anza Dewinge kwa Sadik.
Varane kwake The Wing again.
Cheza vizuri kwa Dewinge. Dakika 35 ni dakika 30 pekee za kipindi cha kwanza zimeisha na matokeo yake bado ni bila bila, nunge nunge 0-0, ngana ngana, bosa bosa, nyau nyau.
Mwamuzi amesema kwamba dakika 30 zimetematika, ni baada ya kuongeza 5, lakini pia mchezo umesoma sare tasa. Ukumbuke hii ni fainali katika siku ya mkimbizi. Mkimbizi yuko kwenye siku zake, anakwenda kuadhimisha.
Refa iko tayari amemaliza. Mimi ni Captain Elmile Bosa Santos Unaweza ukanifollow kwa Bashilo ambaye niko matangazo ya moja kwa moja kutoka meza kuu ya matangazo.
Lakini pia mimi ni Ishara Update na kuja kukuletea matangazo haya mpaka tamati ya mchezo huu nikiongozana na Robert, lakini pia naongozana na Omi na kamati nzima ya Kasaco TV Cup.
Unaweza ukanipata kutoka Kasako Digital.
Tukutane katika kipindi cha pili. Bumba.
Kasaco TV, we make it happen.
Naona
Yes, karibu na hii ni Kasaco TV. Mimi ni Ishara Update kukuletea matangazo haya ya hamasa katika siku ya mkimbizi duniani. Ni kipindi cha pili baada ya kipindi cha kwanza cha dakika 30 kutamatika na sare tasa. Dakika 30 za kipindi kingine zinakwenda kutuamulia ni nani ataibuka na zawadi ya ng'ombe mnyama ambaye anapambaniwa leo, lakini pia atakayetoka wa pili anapewa zawadi ya mbuzi mbili.
tunasubiri moja
Kipenga kimelia, pumzi ya moto imeamrishwa, kabumbu imeanzishwa nyuma kwake kiungo punda
njano wamelianzisha hapa.
Lebon.
Lebon
Ficha mali vizuri sana kwa Jean Kaula, weka katika njia za kupita za Benton.
kule kumtafuta Seko Fofana
Water ahead brother, weka vizuri sana katika nafasi ile level, ficha mali vizuri sana brother.
kutoka Makera alikuwa ananiambia akigusa mpira ni mwite sana
Wapi katika mwa uwanja brother, penya na kabumbu, iweke katika njia za kupita.
Sumaili Ngombe cheza moja kwa Sadiki Inonga
Deza save Sumail, mikono elfu, weka pembezoni kule kwa Varane, sogeza kabumbu kule kwake Samuel.
vizuri Haben
Nafasi ya wazi kabisa katika wingu la njano, wanakwenda kufanya nini? Wanasambaziana upendo moja kati ya kamba kifuani kama kwenye maji.
Filipo Dewinge
Jean Kaula weka katika njia za kupita.
Dewingi anaweka
Isogeze kule kumtafuta Samuel, lakini mali imedhamishwa nje.
kwenye timu ya Club United akicheza kama beki wa kati huyu, mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya
Mzaliwa yuko vizuri sana katika safu ya kutafutiwa mashambulizi na The Wing.
klabu ya timu ile ya Club United. Leo
Mali ni ya kurusha kwa faida ya Mkimbizi.
vimeizunguka kambi ya Nyarugusu, mali ya kurushwa ile kwa faida ya Combine.
Mali inakwenda kuagizwa kwake Jean Kaula, lakini imerejeshwa kwake Jean Kaula again.
Cheza vizuri Dewinge Kaula nani wa anakataa ja tena cheza kwa Dewinge leta katikati pale kwa Pogba na mali ile anabembeleza hivi, amekuita wenye viti, cheza ndivyo sivyo, alipigwa kwanza mwenyekiti wa kijiji cha Marehe ikapata mtendaji akaambiwa brother, hii ni muhimu zaidi, lakini akashindwa cheza.
Jean Kaula atengeneza shambulizi kule. Jean Kaula fanya pasi upende kule kwake The Wing, kifuani kama kwenye maji. Kabumbu iko eneo la wazi kabisa. Pogba weka level. Pogba, what a level brother. Pogba jaribu kuelekea lango, lakini kati hakuna. Imesogezwa Kabumbu, kiungo punda Lebon pembezoni mwa uwanja katika njia za kupita, imewekwa nafasi ya block kule, lakini mwamuzi ametafsiri kwamba ni madhambi.
Tayari jaribu kucheza Buda, cheza kwa Boni, cheza ndivyo sivyo, ya kuelekea upande wa Combine ya nyumbani, shikilia mali late,
Free kick yana uhuru wake,
na anaambiwa na referee kwamba tuliza mpira, weka mali chini, tuliza kweli kweli.
kipenga kimelia.
Lepo
Kabumbu imesogezwa kule kuelekea lango. What a header brother.
kucheza Jean Marie, cheza mzee wa pitch,
Kabumbu kwa vizuri Mabrich jaribu kutengeneza shambulizi, lakini mwamuzi ametafsiri kuna madhambi.
huyu anakuwa yupo ready for everything that can happen, na tayari ameuchukua ule moja kwa Sadiki Inonga Baka Varane, cheza sifuri kabisa,
Pembezoni mwa uwanja Varane, Varane tafutia kwake katika eneo la tano pale.
tena kwa Sadiki, ficha
Varane poteza kabumbu. Varane, kabumbu imesogezwa katika njia za Lebon, lakini imechezwa heda, imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya Mkimbizi ambaye yuko kwenye siku zake.
cheza kwa control, cheza Seko Fofana, lakini ameweka nje ya faida ya Bumbu. Mchezaji kwenye wamepishana na gari la
Benton weka kwenye pitch, eneo la wazi kabisa, chezwa heda, mwili nyumba.
Fofana, miliki mali tafuta mpira kwa tochi wakati ukuta wa Seko Fofana unaficha kabumbu kweli kweli.
Mwamuzi anatafsiri ni madhambi yametendeka pale. Lebo
Refari Boni De akiwaambia kwamba tulieni, kabumbu si mchezo wa vita.
mali imesogezwa katikati mwa uwanja. Mabrich fanya mkunjo, imerudishwa kule.
Meugusa jaribu kucheza lakini Buraka akafanya dhambi.
Kiungo punda kwake Jean Kaula, Jean Kaula Bwajean ficha mali vizuri sana, njia za kupita Varane.
Chifu Kiumbe baba mzazi, penyeza pale
Pogba cheza pembezoni huku kwake The Wing, njia za kupita Mzaliwa, weka cross kule Mzaliwa, eneo la wazi kabisa, fanya pasi mkunjo, pass kijiko, kabumbu inaishi, tengeneza shambulizi kule.
Carlos bado na mali ile, mfungaji wa mabao kwa Lebon bin Lebon anajaribu anafanya Chief Kiumbe nje.
Lebon ficha mali vizuri, Lebon kiungo punda jaribu kupumua nayo na kufanya shambulizi, lakini mita kadhaa katika air line umezama nje.
Huo ni mpira ambao labda
Kabumbu imekuwa ni ya kurudi katika mita 5.5. Water level imeondoshwa, kiungo punda, kabumbu iko eneo la wazi.
sasa Kiumbe baba mzazi
Pogba cheza madhambi, imekuwa ni free kick kwa faida ya selection kutoka nje ya kambi.
ile ni free kick ya kuelekea upande wa Combine ya wakimbizi. Havini mwenyewe meweka chini pale,
Free kick imetengenezwa vizuri sana kutoka katika eneo.
maji katikati, Inonga Baka cheza pale
Water header imeondoshwa na Inonga Baka Varane. Lebon ficha mali vizuri sana. Lebon jaribu kutafutia mpira njia yake, lakini uwanja umekuwa chachi.
na tayari kasimama
Tengeneza cross na pass kijiko kule, lakini kabumbu imezama nje. Ni goal kick kwa faida ya Sumail Deserve.
na so golikipa Sumaili Deza ni nahodha wa timu ya Abe au unaweza ukaita Manyuki, mabingwa watetezi wa
Imesogezwa katika njia za kupita.
watoto wadogo.
Cheza header.
Cheza Malita, lakini afanya bloku tayari.
Lebon jaribu kuweka chachu pale, lakini kabumbu imezama nje.
Mchezaji rusha katikati, Buda kurusha kwa Lebon, mzee wa spidi,
Cheza katika uwanja kule. Lebon tengeneza vipas kwake Mikalos.
wekea katikati tena Lebon bin Lebon,
Lebon weka kifuani. Lebon tengeneza plus kijiko kule Mzaliwa. Water header ameunawa. Mwamuzi anasema nini?
vizuri sana sasa pia
Aliunawa, lakini tunaleana brother. Ni mali ya kurusha,
home up mchezaji hatari,
ni mali ya kurusha.
mchezaji kutoka timu ya Baba Juma
Hazard anafanya homa hapo kwenda kuingia katika pitch. Amekuwa na wakati mzuri sana mchezaji mwenye mikimbio ya hali yake.
fanya home up pale, mchezo cheza vizuri sana Buda.
Imechezwa header. Lebon fanya block.
Lebon bin Lebon cheza kwa Benson
Lebon weka katika njia za kupita. Benton fanya mkunjo kule kuelekea katika lango. Oh! Pita kwenye kuta brother, ilikuwa imewekwa moja kwa moja, walikuwa hawaelewi nini cha kufanya.
brother, and
Katika lugha ya Kibembe tunasema imegonga mwamba.
Itakuwa ni mali ya kuanzishwa kama kawaida.
Ni katika nafasi ya mita 6, eneo nzuri kabisa,
Pogba
nafasi ya Pogba, ficha mali vizuri sana kwake mzaliwa, nafasi ya wazi kule Pogba ako eneo la wazi.
mzaliwa inacheza katikati, mzaliwa PK tayari
Benton jaribu kufanya lenga lango, lakini alichokicheza ni tofauti kabisa.
Tom anao Arnold chelewa pita nyuma, wao wanatafuta hela mbele kule. Zile ni nafasi ambazo ukiona cheza kama anavyocheza Lionel Messi, gods of the football.
Imewekwa nafasi ya wazi Benton, wote kifuani kama kuna maji.
Chief Kiumbe kwake mzazi mali na ile
Chief Kiumbe irejesha katika njia zake za kupita, ni hair line ya Chief Kiumbe, njia za wazi kabisa.
aondoka Buda hivi tengeneza kule, Buda anaondoka na mali ile katikati,
Surprise gani ile brother, fanya majala kule eneo la wazi, fanya mgeuko, Deza save
pale Deza
taratibu, ameunawa Deza,
bembeleza vizuri, kama ilikuwa ni shoot,
imetulizwa kama kwenye maji na Deza.
vizuri sana mchezaji Buda
Kabumbu ni kama ilikwenda kupata kwenye maji, nafikiri unaelewa.
rusha kule
Cheza heda mwili nyumba, imekuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya mkimbizi akiwa kwenye siku zake.
nje tayari anatamani ya kurusha Dewinge
Huenda kauli ya siku zake ikaja ku sonnet vibaya, ni tafsiri ya kusema kwamba mkimbizi anaadhimisha siku yake.
cheza katikati, mzaliwa vizuri sana mchezaji Nestori na
Ni kona ya mchezo katika kipindi hichi cha pili ambacho kinabeba dakika 30.
tayari ni kona ile
Kona, kipenga cha pumzi kimelia, nafasi imetengenezwa, what a header brother, nafasi ya wazi Benton tengeneza mashambulizi again, what a header Jean Keula, what a header brother Jean Keula.
mali Dieudonne Bento golikipa Arnold yuko
Selection ya Makere inasikilizia pumzi ya moto.
cheza vizuri sana Jean Kaula tena watendere cheza kwa Dewinge anaondoka na mali ile
The wing Jean Keula ficha mali vizuri sana. The wing imerejeshwa, kiungo punda kifuani kama kwenye maji, Chief Kiumbe
Chief anacheza cheza
brother, tuna enjoy kabumbu kutoka kwa Chief Kiumbe.
Sumaili anaanza bidisha kwelikweli. Havin
Imetengenezwa nafasi nzuri kule katika namna ya mashambulizi, sajili na mchezaji kutoka Jean Kaula. What a surprise brother. The wing weka pass kijiko kumtafuta Paul Pogba, yuko vizuri sana, imeondoshwa mmoja dhidi ya wawili.
sasa Fofana
Fofana amefanya maajabu, mwili nyumba, ni electric fence pembezoni mwa uwanja kule, katikati kule.
anadefend vizuri kwa muda, lakini tayari kimo Jean Kaula ameanza kuonekana sasa.
Jean Kaula weka vizuri katika njia za kupita, mzaliwa fanya block, anayo mali mzaliwa, tengeneza mashambulizi kule, ni kwake Lebon, lakini tayari imetafsirika, amejenga kibanda kule, ni offside ya mchezo.
Cheza vizuri katikati, mali mzaliwa kabumbu limeanza offside. Fofana anacheza vizuri zaidi. Ukiangalia jinsi safu ya ushambulizi wa timu hii ya Combine ya nyumbani ilivyo, lakini pia the way anavyo improve kweli kweli kuwatoka inakuwa ni skills za hali ya juu.
Fofana tengeneza nafasi nzuri kule, kiungo nyumba anasema kwamba kuna mtu ameunawa, imekuwa ni free kick yenye uhuru wake kwenda kuiadhibu.
Chief cheza Sadiq Filipo wakati mwili mkali kweli kweli, Sadiki kwa Mikalos, Mikalos
Mikalos tengeneza njia za kupita kwake Lebon, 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 Lebon tengeneza mashambulizi kule, eneo la wazi kabisa.
tayari ameshawekewa Lebon, Lebon bin Lebon kama
Kabumbu ilirudishwa kwake Seko Fofana, imeondoshwa kiungo punda kwake nyuma, huku Jean Marie mali imenyakuliwa, tengeneza pasi kijiko kule brother Jean Marie ametafsiri kwamba hamna mtu kupita, chagua kimoja, inakwenda kabumbu au unakwenda wewe.
sasa Fofana cheza vizuri katikati, mali cheza offside, haikuwa tayari ameotea mchezaji na tayari Mputo alikuwa yupo vizuri sana.
Kiungo punda nyuma ya kabumbu
Cheza Chief Kiumbe
imeweka katika njia za kupita kwa Lebon.
sasa Fofana tayari amefika kule,
Fofana ameondosha kabumbu, Waterheader kiungo punda Benton, mali imekwenda kuzama kwake Seko Fofana, lakini inakuwa ni ya kurushwa kwa faida ya selection kutoka nje.
Chief Kiumbe Benton inakuwa ya kuruza Combine kutoka community, mchezaji Buta mali ya kutoka Combine cheza Jean Kaula tayari ameunao Pogba
Mali imekuwa ni ya kurushwa, imetengenezwa vizuri sana, lakini kuna tafsiri ya kwamba Ameoga kabumbu, sabu na kwenda kufanyika.
Combine ya nyumbani ya kwanza kabisa toka Lebo na
Anatoka nani, anakwenda kuingia nani? Toka Lebo anakwenda kuingia Azad, mchezaji kutoka Chipukizi.
Hazard
Mashabiki wanalalamika haikuwa sabu yenye maana.
ameingia zaidi,
Katikati mwa uwanja kuna mchezaji kama Mikalos alitakiwa kwenda nje.
iona goli kweli kweli. Hazard
Azad pembezoni kule mwa uwanja, nafasi nzuri imetengenezwa.
cheza kule, Chief Kiumbe
Kiungo Punda, mali imezama kwake Jean Kaula.
Kaula
Jean Kaula ficha mali vizuri sana brother Jean Kaula, imetengenezwa pasi upendo.
ondoka mali, cheza vizuri sana Kaula,
Jean Kaula amepoteza kabumbu,
Kaula cheza lipo, cheza sivyo,
amemkanyaga Jean Kaula, cheza madhambi kabisa. Imekuwa ni free kick kwa faida ya selection kutoka nje ya kambi.
itakuwa ni foul katika
Ni vijiji kama Nyarugusu kijiji, lakini pia kama Mvugwe, lakini pia kuna Nyamidao na Makere and Katagata wanakuja kufanya selection na kuja kukipiga hapa katika dimba la D1, kuja kuchuana na selection ya kwetu kambini Nyarugusu, ambapo mpaka sasa sare inasoma tasa.
itakuwa ni free
Kipenga kimelia pumzi ya moto,
ambayo ni ya nyumbani
imetengenezwa nafasi kule, kabumbu imekwenda kuzama katika eneo la sifuri,
Boy Ismaili Desa nao
imewekwa katika njia za kupita, cheza heda, iendeleze kule, heda again.
cheza Seko Fofana cheza Sadiki Akembe, lakini tayari mchezaji akaweka offside.
Mwamuzi ametafsiri kwamba ni madhambi yametendeka pale. Chief Kiumbe kwa Kenani kule, Mikalos tengeneza cross kule kwake Azad, ficha mali vizuri sana Hazard.
Mikalos katikati kule kumtafuta Hazard, mzazi super
Hazard, kona ya mchezo, jaribio la kwanza la Hazard.
ndio la kwanza kweli kweli, ni mfungaji mwenye
Hazard anakuja kutufungisha vinwa. Kwa nini tumemdhihaki?
TV, mchezaji hatari kweli kweli,
Kwa nini kocha amemwacha nje? Mwamuzi ametafsiri kabumbu ilikuwa iko nje tayari.
goal kick.
Ni super sub hii kutoka kwa Chipukizi, ni Hazard.
Golikipa anautaka mpira akiwa tayari yupo nje ya pitch. Nestori
Imetengenezwa kule katika namna ya katikati mwa uwanja. Kiungo Punda alijaribu kuweka chachu, lakini kabumbu imezama kwake Benton, ameiondosha nje.
mali ya kurusha
Imekuwa ni ya kurusha kwa faida.
itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya Combine ya Community. Jezi nambari 3 Buda anachukua mali ile, arusha katikati pale, Chief Kiumbe anachukua tayari Golikipa Sumaili Dezango Boy ameianza kule kwa Dewinge.
Nafasi iko vizuri sana, eneo nzuri sana kwake Deza. Edwin The Wing amepoteza kabumbu, cheza back pass katika njia za kupita.
Cheza vizuri Lake, cheza Jamari Saliwa pata mali ile, bado umiliki kwenye nyumbani,
Kabumbu inakuja kuzama kwake nani? Mzaliwa jaribu kuweka pass kijiko kule, kabumbu imekwenda kuzama nje
cheza ndivyo sivyo, arusha tena
katika njia za kupita.
Ndamaro
Kabumbu imezama nje, imekuwa ni goal kick kwa faida ya Disaster, lakini pia anakuta lake au unaweza kusema sanamu lake ni Courtois anayekipiga katika klabu ya Real Madrid.
Sumaili naoza huyu wa timu ya Manyuki
Nafasi katika mwa uwanja,
tayari katikati ya uwanja, cheza vizuri sasa Seko Fofana, Chief Alex Roeta mzazi cheza vizuri kwa Sadiki Akembe Mambo ipo tayari, cheza mazambi akichezea mwili nyumba moja kati ya password hatari sana, password ya 14 hii.
Waterheader, kiungo Punda ficha mali vizuri sana, cheza back pass kwake Varane. Kiungo Punda amechezewa madhambi, imekuwa ni free kick kwa faida,
Unaweza ukajiuliza wachezaji kama na hawa tunawapata wapi? Hiki ni kizazi cha dhahabu, wachezaji wa kina Chifu.
imetengenezwa kule katika namna ya kumtafuta Hazard, imechezwa header, kabumbu yuko katika pressure.
Cheza vizuri tayari
Hazard jaribu kutengeneza shambulizi, Hazard, Hazard jaribu kulenga lango,
kwenye box, na kabumbu fanya block Benson Dieudonné vizuri Hazard
Benton cheza kwake Hazard, wanasambaziana upendo, kabumbu imezama nje, mali imekuwa ni ya kurusha,
Boniface, na itakuwa imari ya kurusha kwa faida ya Combine ya nyumbani. Benson Dieudonné cheza kumtafuta Jean Kaula,
njia za kupita. Jean Kaula amechezewa madhambi, lakini pia imekuwa ni free kick katika eneo la hatari, inahitaji mchezaji mwenzake wa kucheza header, lakini pia yule ambaye atakuwa nzuri kabisa kucheza free kick ya moja kwa moja ni Jean Kaula nyuma ya kabumbu.
ficha mali ile, nacheza ndivyo sivyo tayari ni free kick ya kuelekea Community. Kaula super mwami wa Tendere, mchezaji ndege mara nyingi soka ni mtaji sama kwenye free kick.
Jean Kaula anakwenda kuifanyia mali nini? Jean Kaula anakwenda kuwafanyia wakimbizi nini katika siku yao?
Jean Kaula mwami wa
Jean Kaula anakwenda kuwafanyia wakimbizi nini?
kwenye free kick pale, ninaoza wa timu ya Bilombe, timu Jogoo
Ako nyuma ya kabumbu, anaibeba hatima ya wakimbizi, tengeneza cross, what a header!
Kaula cheza
Brother, imechezwa moja ya cross na Jean Kaula, lakini pia imechezwa na Jean Marie.
Mchezaji wa Miracle amecheza heda ya moja kwa moja. Selection ya Makere haielewi. Wanasema hapa ni kambini Nyarugusu au hapa ni Jehanamu. Jean Marie weka kamba moja kwa moja kupokea cross kutoka kwa Jean Kaula. Ni double Jean zimecheza. Huyu sio Jean Marie brother. Huyu atakuwa si Jean Marie brother. Huyu si Jean Marie. Huyu ni Jude Bellingham brother. Sema tu anacheza nyuma. Ni Jude Bellingham mtupu. Weka moja kati ya heda ambayo tumekwenda kuishuhudia katika Euro hii hapa inayokwenda kuchezwa huko Ulaya. Imewekwa moja kwa moja kule kwake Deza. Jean Marie amecheza heda kichwa moja cha dhahabu, ni kama kichwa alichokicheza Jude Bellingham katika mchezo wa kwanza wa Uingereza. Ndio hii tunakwenda kuishuhudia hapa katika kambi ya wakimbizi Nyarugusu. Selection kutoka Makere wanajiuliza hapa ni kambini au hapa ni Jehanamu? Hapa kutakuwa ni Jehanamu. Inatengenezwa majalo kamba, lakini nafasi imekuwa chachu, imetafsirika offside. Selection ya Makere na vijiji vinavyozunguka kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu wanasema hapa si kambini brother, itakuwa ni Jehanamu. Tunauona moto, wanapelekewa moto. Imetengenezwa cross moja nzuri na Jean Kaula, lakini pia imechezwa kichwa heda na Jean Marie. Kabumbu imekwenda mbali.
Referee Bonide tayari zime cheza buda.
Nafasi iko, dakika 60 zimetamatika huku mkimbizi akimpelekea Mtanzania moto kwenye siku zake. Ilikuwa ni hafla ya sikukuu ya mkimbizi, imetamatika kwa mkimbizi kushinda bao moja la kibabe ambalo limeongozwa na mchezaji Jean Marie kutoka Miracle. Kwenye siku zake mkimbizi ameitendea haki, amempelekea mwananchi bao la moto, amempelekea mkimbizi pumzi ya moto. Ni hali ya furaha katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu baada ya hafla yao kutamatika kwa timu yao kuwa na ushindi wa bao moja la kibabe ambao imetengenezwa free kick na Jean Kaula na kupokea kichwa kwake Jean Marie kutoka kule Miracle. Mimi ni Ishara Update na hii ni Kasaco TV kukuletea matangazo, na tunaendelea kukuletea matangazo ya kibabe nikiongozana na timu nzima ya Kasaco TV. Bumba.
Kasaco TV. We make it happen.